Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kitachukua hatua kali kwa mawaziri na manaibu waziri watakaoshindwa kuwajibika kwa wananchi ili kuhakikisha ndoto ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwatumikia Watanzania inatimia. Kauli hiyo imetangazwa jijini Dodoma na Katibu wa Siasa, Itikadi na Mafunzo wa CCM Taifa, Kenani Kihongosi, wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center.
Niwapongeze mawaziri na manaibu waziri waliokula kiapo jana Novemba 18, 2025. Wote waliokula kiapo jana wanapaswa kufahamu kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ana kasi ya kuijenga Tanzania iliyo bora. Uteuzi wao una maana kuwa rais anawaamini na watampa majawabu anayoyataka kwa Watanzania kwa kufanya kazi kwa bidii. Hivyo chama kinawataka mawaziri na manaibu waziri waende kufanya kazi kwa weledi na wasiweze kumwangusha rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mawaziri na manaibu waziri wengi ni wapya. Kuingia kwao kwenye serikali maana yake kuna ambao hawakupata fursa ya kuweza kuteuliwa. Hivyo basi, kipindi wanafurahia uteuzi huo na wameshakula kiapo, kuingia kwao ofisini wakumbuke kuwa rais hana mchezo na anataka kazi na utendaji uliotukuka uliojawa na utu ndani yake kwa Watanzania wote. Hivyo Chama cha Mapinduzi hakitasita kuchukua hatua kali kwa kiongozi yoyote mzembe ndani ya serikali ambayo imeundwa na Chama cha Mapinduzi. Hivyo tunawataka wote ambao wameteuliwa wajue wana wajibu wa kwenda kuwatumikia wananchi na sio vinginevyo.
Kwa sababu hiyo, amesema CCM haitokuwa na mchezo katika utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2025-2030.
Kuwa na mchezo katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya 2025 kuelekea 2030. Serikali hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, hivyo kila ambacho Watanzania walihaidiwa lazima kitekelezwe. Kama chama tunawaambia viongozi wa umma wawajibike ipasavyo. Lakini pia kila hatua tutakwenda kuweka vipimo vya utendaji kazi wa viongozi wa serikali. Tutakwenda kuchekecha utendaji wao kulingana na vipimo ambavyo chama kitaweka kwa serikali yake. Lakini pia yule ambaye ufanisi wake utakuwa ni wa chini, chama kitachukua hatua mara moja, na wale watakaofanya vizuri, chama kitaendelea kuwalinda kuhakikisha kazi yenye matunda mema kwa Watanzania inafanikiwa. Ndugu waandishi wa habari, Chama cha Mapinduzi kimetoka mbali na Watanzania na kina historia kubwa. Chama hiki hakitaruhusu mambo yaharibike kwa namna yoyote ile. Chama kitachukua hatua kwa viongozi ambao watashindwa kutimiza wajibu. Tunawaomba Watanzania waendelee kuwa watulivu, wenye imani na Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi na viongozi wake. Kesho yetu Watanzania ni njema kuliko jana, na maono ya Mheshimiwa Rais ni kuona taifa hili linapiga hatua kubwa ya maendeleo. Hivyo tutaendelea kusimamia misingi ya upendo, amani, umoja, mshikamano, kuheshimiana na kustamiliana katika utendaji wetu wa kazi.
GMTV, Dodoma.